Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mwijaku. Mwijaku bwana ameweza pia kuguswa sana na msiba wa Dida. Na Mwijaku bwana kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuandika inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Dida wa Wasafi ametangulia mbele ya haki. Ya Rabi, mpe kauli thabiti. Kifo ni mawaidha, kifo ni ukumbusho kwetu tuliobakia. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Please, naomba msiposti picha zake kama itawapendeza. Muombeeni dua tu inatosha. Yakaja akasema jamani, hivi ni kweli hivi ni kweli da. Anasema kwamba basi hizi taarifa siziamini kabisa kama ni kweli, kwa sababu kwamba hata mimi nimetamani wasiposti picha, tumuombee dua tu. Kuto kuposti picha pia ni busara, kwa sababu kwamba msiba ni mawaidha tosha kwa waumini. Tusijisahau kama kuna kufa, ndugu zangu, Allah bado anatuhitaji. Jamani, mtu mmoja ajitokeza anisaidie kumwelewesha bibi yangu kuwa hata ukifuta SMS kwa sababu kwamba tupendane, tunaondoka duniani bila kuaga. Mungu akulinde wewe unayesoma hii comment. Umesema kweli kabisa Mwijaku, picha zake wanazoposti hazifai. Wanazidi kumwongezea adhabu, si vyema hivyo. Kwa sababu kwamba hawa wanaoziposti walizipataje? Si aliposti mwenyewe au? Kwa sababu kwamba ni kweli, lakini si vizuri kuzichukua hata kama kaziposti yeye. Upo sahihi kabisa kaka, sio mtu anaposti tu picha marehemu mbaya zaidi, anaposti picha haina maadili, hujui ana hali gani huko. Kwa sababu kwamba yani mtu aliposti mwenyewe alafu wewe unasema hazina maadili, acha kumsemea marehemu. Kwa sababu kwamba kiukweli huu msiba ni mzito. Ewe Mola, mpokee mja wako huko alipo, msamehe makosa yake yote. Kila nafsi itaonja mauti, tumwombee Mwenyezi Mungu ampe atupatie mwisho mwema. Huyu akaja akasema kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nyuma yake, mbele yake nyuma yetu. Huyu akaja akasema kwamba kila nafsi itaonja mauti. Huyu akaja akasema Mungu tunaomba mwisho mwema. Dida ameniuma sana kweli, kifo ni fumbo. Mwijaku jambo jema sana, kumbe unaijua dini vizuri. Safi sana Mwijaku. Huyu akaja akasema kwamba apumzike kwa amani Dida. Da Dida, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ewe Mwenyezi Mungu utujalie mwisho mwema. Kila nafsi itaonjwa mauti, Allah tupe mwisho mwema. Hakika sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Allah amuhifadhi na amjalie kauli thabiti. Huyu akaja akasema pia kwamba kiukweli kabisa ni kweli kabisa asiposti picha zake, msimpe mzigo mwingine huo alokuwa nao hatujui. Anasema tuombe sana Mungu atupe mwisho mwema. Punguza kashfa zako za kijinga kwa kile alicho kuruzuku Mungu hapa duniani. Kama ulikuja duniani ukatoka tumboni mwa mama ukiwa mikono umekunja ngumi, siku ya kuondoka utaondoka wewe kama wewe tu na mikono ikiwa peku. Hii ni fundisho tosha. Dida yeye tu hana iPhone, amewacha makabati ya nguo kila aina, henga za viatu kila aina, kiasi cha hela benki, kazi nzuri na mipango mingi aliyokuwa kichwani mwake. Hili ni fundisho tosha kuwa duniani tunapita, tuwekeze sana tunapokwenda na sio hapa duniani tunapopita. Kwa sababu kwamba wai hata taarifa za maradhi, kwamba wai hata taarifa za maradhi ili wananchi tu tumuombee Wasafi walikuwa kimya. Okay, so hapa anasema kwamba kwa nini hata taarifa za maradhi ili wananchi wamuombee Wasafi walikuwa kimya. Huwezi ukajua labda yeye mwenyewe ndo alisema kwamba haitakiwi kuwa public. So unajua tena.
Huyu akaja akasema kwamba kama unasoma komenti hii basi Mungu akulinde, kwa sababu kwamba ndoto ambayo kila mwanadamu ataikamilisha ni kifo. Rest in peace dada. Huyu hapa akaja akasema kwamba rest in peace Dida. Nimeogopa jamani, ni kama sitaweza kulala leo. Nani atanifanyia interview? Na nilikuahidi my sister. Huyu akaja akasema kwamba tuzidishe ibada na kumkumbuka Mungu. Kifo ni mawaidha tosha. Maisha ya binadamu ni mafupi sana, tujitahidi sana kutenda mema na kuomba mwisho mwema. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nimejikuta tu chozi linanitoka kwa sababu kwamba Dr. Kumbuka akaja akasema mimi sitaki kuamini kabisa Dida wangu, kaja akaika emoji za kulia. Bidazen akaja akasema poleni sana, may her soul rest in peace. Othman Jaide, Patrick Kanumba yule akaja akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Frida Amani mtangazaji wa kipindi cha Amplifier ameandika Mungu ampokee dada yetu, amen. Lakini pia huyu akaja akasema kwamba nimejikuta nalia tu kwa uchungu baada ya hii taarifa kuwa imetoka. Huyu akaja akasema kwamba Mungu atupe mwisho mwema, tukumbuke kwamba kifo ni ibada. Huyu akaja akasema kwamba tumuombee kwa Mungu ailaze roho yake, tunamwombea kwa Mungu ailaze roho yake pema peponi. Huyu akaja akasema kwamba tutakukumbuka daima, Dida Shaibu, Dida Mashamsham. Huyu akaja akasema kwamba huyu hapa akaja akasema kwamba nasema kwamba leo nimeshtuka walai, jamani jamani, kwa sababu kwamba Mungu wangu, kwa sababu kwamba kama una shida na hera ya mtaji, ada, kodi ya nyumba, usikose kulipia huu mkeka wa leo. Okay.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.